Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nimependa niwaite ili muweze kufikisha salamu zangu, message yangu hii kwa Watanzania wote kwa ujumla. Salamu ni shukrani za dhati kabisa, kwanza kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, mwenye kurehemu, kwa kutusimamia vema, kwa kutujalia, kwa kutubeba tukaweza kumaliza salama salmin mashindano yetu makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu barani Afrika, mashindano ya 22 yaliyofanyika wiki iliyopita tarehe 17 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mkapa. Hakika mwaka huu mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Yote hayo yametokana na msaada wa Mola wetu, Mungu wetu, mlezi wetu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitumie fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tulimwandikia barua ya mwaliko ili aungane nasi kama mgeni rasmi katika mashindano ya 22 mwaka huu. Na alhamdulillah Mheshimiwa Rais ametujibu, na kutokana na majukumu yake sote tunafahamu ya kuwa alipata safari na mpaka sasa yuko nje ya nchi, nasi tunamuomba Mola amwezeshe na ajalie afanikiwe juu ya yale aliyoyaendea kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Rais hakupuuza wito wetu, bali akatujibu haraka na akatuomba awakilishwe na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, vitengo vyote, idara zote, wizara zote na sekta zote kuwa sehemu ya kutuwezesha kuweza kuyafanikisha mashindano yetu. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru mlezi wetu na mlezi wa mashindano haya na aliyekuja kumwakilisha mgeni rasmi si mwingine Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kutunga mkono na kuhudhuria katika mashindano yetu kwa mara nyingine. Pia nitumie fursa hii kumshukuru Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali, mzee wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu. Tunamshukuru sana kwa mara nyingine katika kutuunga mkono. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadhamini wetu wote, ni wengi mno pale uwanjani niliwataja na tumefanikiwa kuwapa wote tuzo ya shukrani. Niwataje, niseme tu kwa ujumla, na washukuru wadhamini wote na ninawaomba waendelee kutuunga mkono, kwani mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Shughuli kwa kweli ni kubwa, na ninaamini kila mwenye roho safi ana appreciate kwamba kweli hii shughuli ni bambam kabisa. Baada ya kuwashukuru wadhamini wetu, nitumie fursa hii kuwashukuru volunteers wetu ambao mwaka huu, ndugu waandishi, ndugu wa Tanzania, tulikuwa na volunteers 1200, vijana wa Kitanzania, wake kwa waume, wengine wasomi kabisa, wengine wana degree, wengine wana masters, Wamejitoa wenyewe, wamekuja kwetu, wameomba kazi ya kupewa na wakawa miongoni mwa wale waliojitolea kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha jambo letu linakwenda vizuri kabisa. Kwa hivyo watu 1200 kuwataja kwa majina tutakesha. Mimi nisema tu kwa ujumla ninawashukuru sana tena sana. Kipekee naomba nitaje taasisi au jumuiya au organization kama 12 ambao walikuwa ni sehemu ya volunteers wetu hawa. Kwa kweli wamefanya kazi iliyotukuka bila ya malipo ya aina yoyote. Hii ndio raha ya Tanzania, raha ya Watanzania na Waislamu kwa ujumla. Mnapoona jambo letu wanashiriki watu wengi, ninaomba Watanzania na Waislamu kwa ujumla mfahamu ya kuwa wengi hao wao ndio wanaomba wapewe kazi ya kufanya. Imani inawasukuma, mapenzi makubwa juu ya Qur'ani yanawasukuma. Nami namuomba Mola ajalie Qur'ani ambaye ni mtetezi awatetee wote pamoja na sisi na Watanzania wote kwa ujumla. Ninaomba niwafahamishe ndugu waandishi na Watanzania kwa ujumla, mashindano ya dunia yapo, yanasimamiwa na kaka yetu mpenzi wetu Sheikh Uthman Ali Kaporo. Yeye ndio tumemwachia kufanya mashindano ya dunia, na Allah akipenda ni Jumapili ijayo tarehe 24 kuanzia saa 12 asubuhi uwanja ukumbi wa Diamond Jubilee. Nitumia fursa hii pia kualika Waislamu na Watanzania tuje kwa wingi katika ukumbi wa Diamond Jubilee Jumapili hii ya tarehe 24 kuanzia saa 12 asubuhi kuja kushuhudia mashindano ya dunia. Sisi tuna umoja, mashindano ya kitaifa, mashindano yetu ya Afrika na mashindano ya dunia. Tumetengeneza kalenda ya pamoja ya miaka mitano mitano. Miaka mitano ya awali tumemaliza kuanzia 2015 mpaka 20, na tumetengeneza kalenda nyingine ya miaka mitano mingine. Mwaka huu ni mwaka wa pili kutumikia kalenda ya miaka mitano ya mbele. Kwa kuwa tuna umoja, hatuoni sababu kwa sasa kutangaza mashindano yetu rasmi, kuyapandisha hadhi, kuyafanya mashindano ya dunia, muda wa kuwa kuna mwenzetu anafanya, na lengo letu ni moja, na wote shabaha letu ni moja, na makusudio yetu ni moja. Tumeshikamana. Mungu adumishe umoja wetu na mshikamano wetu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.